Naitwa Mkali. Nilikuwa nimekuja kumuulizia Kache kama yupo.
Wamuulizia kama nani? Na wewe sijawahi kuona hapa kijijini.
Mimi ni rafiki yake tu.
Rafiki yake? Alafu wewe una mambo mengi sana kutiliwa mashaka.
Wewe ndiye ambaye naomba kutiliwa shaka kwa sababu nimekuja kuulizia tu kama Kache yupo ama hayupo basi.
Hayupo. Ondoka basi. Tembea.
Tutauchukua mwili wa dada yetu kupeleka msikitini kwa ajili ya swala, na baada ya swala tutaupeleka mwili makabrini kwa ajili ya kuustiri. Hivyo basi, ningeomba vijana wenye nguvu wakaweze kuingia ndani na kubeba mwili wa dada yetu kupeleka msikitini kwa ajili ya swala.
Yani namba mima beadzafa ananyiririka, yani akwenda mtsanga mwenye ananyiririka vizho vizho. Senangwa sena. Yo mimba yakala ukongwa sena. Azafa kifo kiki, tazafa kifo kiki je. Ala haya. Mulungu mwenye ndiye amanyaye, unajua hindako lakini kaindira karojo kamkaka.
Umeshindaje hapa?
Asalamu.
Sana. Mzee ngani?
Karibu mzee Barisi.
Asante.
Vumilia, Mungu yuko nawe, vita utashinda. Vumilia, Mungu yuko nawe, vita utashinda.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Hata haja uya hamtani hanagosha. Kama unazhonaje we? Mbe mbona kana nina haki yangu mino. Babu. Anga mikirahe. Sena babu.
Sawe, sawe, sawe. Babu, babu, lamukamba babu. Sena babu, babu, babu. Ah, sina mtoto kuchanzo kare. Nisaidiani. Nisaidiani mimi. Babu, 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 babu. Babu, babu amka, nisaidieni jamani, babu yangu ameanguka.
Ah, kuna nini?
Amka babu, ameanguka, babu yangu ameanguka, nisaidie.
Kuna nini? Si mzee Karisa huyu?
Babu. Babu. Babu, babu utakuwa sawa, babu utakuwa sawa.
Kijana, nilikuonya ukae mbali na binti yangu, lakini hukusikia. Sasa utajua kwa nini mwanaume kamili akikojoa hachutami.
Mzee wangu, naomba unisamehe basi.
Binti yangu hatozikwa, utamla hapa hapa mpaka ummalize.
Mzee, tafadhali mzee. Naomba unisamehe.
Anza kula.
Mzee, nisamehe basi. Naomba unisamehe mzee.
Kula!
No. Sawe, sawe. Sawe wangu, sawe wangu mino. Sawe. Sawe. Sawe.
Babu. Babu. Babu.
Sawe. Sawe. Asante mkali kwa kutokea na kuniokoa mara nyingine.
Usijali Kache. Unajua mimi siwezi kuacha ukiwa kwenye matatizo.
Vipi na wewe waendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Unajua tu nimekuwa hapa mapema sana kabla yako. Ila nimekutana na ndugu yako mwingine hapa anaonekana mkorofi sana hivi.
Ndivyo alivyo yule mzoee. Wewe kuja hapa bila shaka ulikuwa na jambo.
Ni kweli. Unajua kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea. Unajua Kache, mimi na
Hebu ngoja nikamsikize yule. Ngoja kidogo. Mangala. Mangala, ningoje. Kwenda wapi? Kwenda wapi?
Wewe swali gani unaniuliza wewe?
Maana kama ni huko mazishini bila shaka ashazikwa saizi. Na naona saizi ndio ule muda wako uniambie ile siri ambayo ulikuwa unasema unaijua kunihusu mimi.
Ndio maana ulikuwa unanisaidia pale, kumbe kulikuwa kuna kitu unataka kutoka kwangu.
Eh?
Sawa. Kama utakujua, ngoja hicho kizee chenyu hicho kiamke. Atakwambia mimi hainihusu.
Wewe wajua kwa mimi najua siri zako. Wavijua hivyo.
Siri? Siri gani unazoziongelea wewe?
Nimefanya makosa makubwa sana kwa wazazi wangu, hasa babangu. Utabeba aibu yangu yote kwa kijiji kizima.
Lakini mimi
Tafadhali Mangale, nirejeshe kwetu, sasa ndio kwa hapa mimi.
Bibi hao najua atanitetea kwa babangu, hawezi niacha. Juu hapa ni giza tupu hapa.
Sikiza mimi. Kusema unarudi kwenyu ni kama kujitia kitanzi wewe na mimi. Wewe umeona babako alivyokuwa mkali pale. Yaani tukienda kule haturudi tukiwa salama.
Sasa nitafanyaje Mangale? Hapa naonekana kama maadui yani.
Unakumbuka ile kitu nilikwambia kuhusu kutoa mimba?
Oh, nimekumbuka.
Sasa itabidi tufanye hivi. Alafu tumwambie babako ilikuwa tu huwa mahaiko ujauzito.
Mimi naogopa Mangale. Itakuwaje kwa mfano nikifa mimi?
Hawezi kufa, mimi nitakulinda. Ni dawa kidogo tu alafu utakuwa sawa.
Na usifikirie ni hiyo siri peke yake Mangale. Nikitoka hapa na guu langu moja mbili mpaka kwa Mzee Ngala, nikamwambie kila kitu kuwa unahusika na kifo cha mwanawe. Unajua kila kitu ambacho kilitokea. Kwa hivyo uamuzi ni wako. Uniambie ukweli ama mimi niende nikayasopoe. Okay. Mangale.
Sawa. Mimi nitakwambia ninachojua mimi.
Ehe.
Mimi na Kalume ndo mandugu. Wewe sio ndugu yetu wa damu.
Eh?
Hai, riri ninaro kushauri mkabidhi Kache hakeye, maana yende mwenye kili hakeye kuliko wa vijana. Kisha uhende haraka, maana masidime kumanya si Adamu mwenye, maana makimanya indakala kondo bomujo.
Ni sawa. Lakini navoya msaada kwa riri.
Haya, njasikia usihende hofu
Sasa ndazi.
usinda, maana ndovu
Sasa simanya uwe.
Unaona mazungumzo ya kwenu.
Haya, mimi na ukatsawe, maana nyasi zina mimba.
Haya sawe, ukasinde tu kuko eh?
Haya, moroni huu.
Haya, zasikia.
Kache.